TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye aliyemtuma mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuja kudhihirisha Uislamu, japokuwa watu waovu na washirikina watachukia. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wale Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislam kufuata kipindi cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinakufikia kwa lengo la kukupa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuelekezana na kukatazana maovu na kuamrishana mema. Jaribu ufuate utaratibu utakayoelekezwa ili uwe unapata vipindi vyetu mara kwa mara bila kuchelewa. Leo ndugu yangu Muislam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kumuoa mke wake Bi Khadija binti Khuwailid, Khadija akiwa na miaka 40 na Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa na umri wa miaka 25. Ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa imekamilika baada ya familia mbili, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ikiongozwa na Abu Talibu na familia ya Bi Khadija ikiongozwa na ami yake. Ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilipokamilika, maisha ya Mtume yakawa yamebadilika kuanzia wakati huo. Kama tulivyozungumza ndugu yangu Muislamu, Khadija alikuwa ni mama tajiri, Khadija alikuwa ni mama mwenye cheo, Khadija alikuwa ni mama mfanyabiashara. Lakini cha ajabu ambacho kilichotokea kwa Khadija tofauti na kwa wanawake wengine ni kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kumuoa Khadija, Khadija alifika anachukua hazina aliyokuwa nayo na mali alizokuwa nazo akamkabidhi mme wake, akamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallama ili awe msimamizi wa pesa hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, jambo hili lilimshangaza sana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na jambo hili likamfanya Mtume maisha yake yafike yanabadilika. Kwa hivyo tunapozungumzia historia ya Mtume ni kwamba maisha ya bwana Mtume yalikuwa na matabaka. Katika tabaka la umaskini lilimalizika alipoeneza miaka 25 na akamuoa mke wake Khadijatu bintu Khuwailid. Kuanzia hapo maisha ya Mtume yakafika yanabadilika, yakatoka kunako umaskini yakafika yanarukia moja kwa moja kunako utajiri, kwa sababu mali yote ya Bi Khadija, msimamizi na mwendelezi na mtu ambaye aliyozitawala na kuziangalia alikuwa ni kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini na kuziangalia kwake ni kwamba alikuwa akichukua ushauri na maelekezo na kwa nani? Kwa Bi Khadijatu binti Khuwailid. Jambo hilo liliendelea ndugu yangu Muislamu. Falamma balagha alayhi salatu wassalam 35 sana, zama Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha ya yeye Nabi Khadija alipoieneza miaka 35, qamat Quraishun bibina'il Kaaba.
Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Maka akiishi kwa amani na usalama na utulivu. Miaka yake hiyo ilipotimia, basi Makuraishi walisimama wakakusanyika kwa lengo la kujenga Al-Kaaba. Kwa nini walijenga Al-Kaaba? Kwa sababu Al-Kaaba ilikuwa ni nyumba ambayo imekwisha zeeka, ilikuwa ni nyumba ambayo ina muda mrefu iliyokuwa imejengwa kuanzia zama za Ismail alayhi salatu wassalam. Na usisahau ndugu yangu Muislam kwamba Al-Kaaba ni nyumba ambayo iliyojengwa na Ismail pamoja na baba yake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo miaka 35 ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, bimaana katika maisha ya ujumba wa yeye na mke wake alikuwa amekwishachukua miaka 10. Makuraishi ndipo walipoazimia kujenga Al-Kaaba. Na kujenga hiyo Al-Kaaba kulikuwa na mambo marefu sana, kulikuwa na mambo magumu sana, kwa sababu Al-Kaaba yenyewe kwanza kule juu ilikuwa haina mfuniko, kule juu ilikuwa haina viziwizi, na kuna kipindi ambacho watu wa Maka walikuwa na hazina zao walizokuwa wanaziweka kunako Al-Kaaba. Baadhi ya waizi walikuwa wameziona mali hizo, wakawa wameruka kwa juu, wakawa wameichukua mali hiyo. Mali hiyo walipoichukua, basi ilisababisha kuleta ufukara na kuleta umaskini kunako pale katika mji wa Maka, kwa sababu wengi wao mali zao walikuwa wanaziweka pale kunako Al-Kaaba, na hazina ya Makuraishi ilikuwa iko kunako Al-Kaaba, lakini waizi walifaulu kuzichukua kwa sababu juu palikuwa hakuna sakafu. Na jambo hili liliwafanya Waarabu Makuraishi watafute namna ya kujenga Al-Kaaba, watengeneze, wafunike huku juu, ili watakapofikia wakati wa kuweka hazina nyingine isalimike, iishi kwa amani na usalama. Na jambo lingine, na kipindi hicho hicho Al-Kaaba ilikuwa imekwisha kuwa na udhaifu mkubwa, ilikuwa imekwisha kuwa na mpasuko mkubwa, ilikuwa imekwisha chakaa vibaya sana, kwa sababu lilikuwa ni jengo la zamani, lilikuwa ni jengo likubwa ambalo lilikuwa na muda mrefu sana. Kwa hivyo mipasuko pasuko ya vibambazi ilikuwa imekwisha kuwa kwa muda mrefu na miaka mingi. Na mwaka huo huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kueneza miaka 35 katika mji wa Maka palitokea kimbunga, pakatokea mafuriko, pakatokea mvua kali, ikasababisha kwamba vitu vingi vya Maka vikawa vimeharibika na mafuriko hayo makubwa yakawa yameporomokea kunako Al-Kaaba. Kwa sababu kwa mtu yoyote ambaye amekwishajaaliwa na Allah akaenda Maka ataona kwamba kunako Al-Kaaba kuna mteremko, imezungukwa na milima. Maka katikati imezungukwa na milima, alafu Al-Kaaba iko chini. Sasa mafuriko yanapotokea, maji yanatoka kwenye milima yanakuja kupumzikia kunako Al-Kaaba. Kwa hivyo kipindi hicho Mtume anaeneza miaka 35, palitokea mafuriko makubwa sana, alafu yale maji ya kutoka kwenye milima yote yakawa yamepumzikia pale kunako Al-Kaaba, yakachangia tena kuharibu tena Al-Kaaba na kusababisha tena mipasuko ya Al-Kaaba ikawa mikubwa sana kiasi ya kwamba nyumba ikachafuka. Waarabu wakaona kwamba hakuna njia yoyote ambayo tunalazimika kuiokoa Al-Kaaba isipokuwa ni kuibomoa na kuijenga upya. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Makuraishi baada ya kukaa shura na wote kwa pamoja wale viongozi wanayoongoza Al-Kaaba wakaafikiana kwa pamoja kwamba lazima Al-Kaaba ijengwe, lakini katika kujengwa kwake tutahakikisha kwamba tunairejesha kuipatia hadhi yake, Tunairejesha kuipatia heshima yake, tunairejesha irudi nafasi yake kule ambapo Nabii Ismail alayhi salatu wassalam pamoja na baba yake Ibrahimu walipoifikisha, kwa sababu heshima ya Waarabu ilikuwa kunako Alkaaba, hadhi ya Waarabu ilikuwa kunako Alkaaba, kwa kuwa Jaziratul Arabia yani pembe nne za Waarabu zote zilikuwa zinakuja Maka kufanya ibada, kwa sababu ibada ya hija ni ibada ambayo imeanzwa kule kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, na asli ya Waarabu waliokuwa muwahidun walikuwa wakifata dini ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo wakaafikiana wote kwa pamoja kujenga Alkaaba, heshima yao wairejeshe, waiweke kunako mandhari yaliyokuwa mazuri, heshima yao irudi, waendelee kupokea watu, na wale watakayekuja kufanya ibada ya tawafu pale kunako Alkaaba Waarabu wakute Alkaaba iko kunako mandhari yaliyokuwa mazuri. Baada ya hapo, katika kikao hicho wakaafikiana mara nyingine, wattafaku ala alla yadkhulu fi binaiha illa amwalun tayyiba, wakaafikiana wote kwa pamoja katika ujenzi wa kujenga Alkaaba pasiwi mali yoyote ambayo itakayoingia katika ujenzi wa Alkaaba isipokuwa mali iliyokuwa ya halali. Yoyote ambaye anayetaka kuleta mchango wa kujenga Alkaaba basi afahamu kwamba mali ya halali ndiyo ambayo itakayojenga Alkaaba. Mchango wa halali ndiyo mchango utakayopokelewa, mchango uliokuwa mzuri. Katika mkutano huo na katika kikao chao hicho wakaainisha mali za aina nne haziruhusiwi kujenga Alkaaba. Jambo la kwanza wakazungumza wakasema, mali yoyote ambayo iliyopatikana katika riba haitokuja hapa kunako kushiriki katika kujenga Alkaaba. Na kwa nini? Walielewa kwamba riba ni mali ya haram, na kipindi hicho kwa Waarabu biashara yao kubwa na uchumi wao ilikuwa ni riba. Watu walikuwa wenye pesa wanawakopa watu, wale wenye watu wanawapa ziada, watu wenye matatizo wanakuja wanachukua pesa kwao, alafu baada ya siku wanarudisha yale yale ambayo unayoyaona katika siku za leo yanayoambatana na riba, na ndiyo yale yale yaliyokuwa kwa Waarabu. Lakini ukitathmini utakuta kwamba leo yamekuwa makubwa sana zaidi mariba. Watu wana mariba rambel, watu wana mariba ya ndani ya nyumba, watu wana mariba aina mbalimbali. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jambo la kwanza wakakubaliana kwamba yoyote anayefanya kazi ya riba, yoyote ambaye biashara yake imepatikana katika njia za riba, basi pesa yake atakapoileta, mchango wake atakapouleta utarudishwa nyuma, wala hautahusishwa katika kujenga Alkaaba. Jambo la pili wakakubaliana wote kwa pamoja, mali za dhulma, yoyote ambaye anayejulikana kwamba aliwahi kudhulumu, kwa sababu ilikuwa ni ada ya Waarabu, mwenye nguvu ndiye ambaye anayekula. Mtu yuko tayari kwenda kuvamia ngamia za mwenzake kwa sababu anamzidi nguvu. Mtu yuko tayari kwenda kuvamia shamba la mwenzake kwa sababu anamzidi nguvu. Mtu yuko tayari kuvamia mali za mwenzake kwa sababu anamzidi nguvu. Hayo yalitambulika na ni watu maarufu waliokuwa wanajulikana. Asili ya Waarabu walikuwa na tabia, kabila hili likiwa na nguvu linavamia kabila fulani, wanakwenda kuwapiga, wanawakimbiza, kisha baadaye wanapora mali zao. Hawa wakiwa na uwezo wanakwenda wanakandamiza kabila fulani, wanachukua mali zao. Kwa hivyo Waarabu wakaafikiana kwamba yoyote ambaye anayejua katika mali yake aliyokuwa nayo kwamba ana kipande cha dhulma aliyewahi kudhulumu, akamdhulumu Mwarabu au akamdhulumu mtu yoyote, basi atakapoleta pesa yake haitahusishwa kabisa na ujengaji wa Alkaaba. Jambo la tatu wakaafikiana wote kwa pamoja, yoyote ambaye aliyokuwa na pesa ya kamari, kwa sababu asili ya Waarabu walikuwa wanacheza kamari hadharani, yoyote aliyepata pesa katika njia za kamari, basi Kwamba pesa yake haitahusishwa kabisa na ujengaji wa Al-Kaaba. Jambo la nne, wakakubaliana yoyote ambaye ana pesa ambazo mapato yake yametoka ndani ya pombe, mapato yake yametoka ndani ya pombe, basi aelewe kwamba pesa yake haitochangia katika kujenga Al-Kaaba. Kwa hivyo Al-Kaaba itajengwa na pesa ya halali, itajengwa na pesa nzuri, itajengwa na pesa ambayo haina kasoro, kwa kuwa Al-Kaaba ni nyumba tukufu na ni nyumba ya Allah Tabaraka wa Taala. Baadaye jambo la mwisho, wakaafikiana wote kwa pamoja kuwa yoyote ambaye anayejua kwamba amepata pesa kupitia katika mali ya zina, aliyepata pesa kupitia katika mali ya zina, basi aelewe kwamba pesa yake haitahusishwa kabisa katika ujenzi wa kujenga Al-Kaaba. Hawa walikuwa ni Waarabu kabla ya Uislamu, kabla ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Lakini tazama nyumba ya Allah jinsi walivyoiheshimisha, tofauti na wakati wetu wa leo. Leo unajikuta watu wanapotaka kujenga msikiti wenyewe hawajali wala hawatazami, popote pale ambapo wao wanaweza wakapata kitu kinaitwa noti, hawataki kujua kwamba ni ya halali, hawataki kujua kwamba ni nzuri wala mbaya, lakini wanasahau kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiban. Allah tabaraka wa taala ni msafi na hakubali ibada ya aina yoyote ambayo isiyokuwa safi. Sadaka yoyote inayotolewa nje ya uhalali, sadaka hiyo haikubaliwi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wale wanayejenga misikiti, wale wanayejenga vitu vinavyoambatana na dini, wamche Allah tabaraka wa taala, wajaribu kuangalia historia ya zama za Bwana Mtume alipoeneza miaka 35 na Waarabu wanachukua azimio la kujenga Al-Kaaba, walivyoianisha wakaona kwamba kinachofaa kwenda kwa Allah ni kile kizuri na kile kisiokuwa kizuri hakifai kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Na jambo lingine la kukumbusha Waislamu ni jambo kwanza watu waelewe, kuna mambo watu wameyachanganya katika maendeleo ya Uislamu. Uislamu umegawa matabaka. Jambo hili lieleweke vizuri na lifahamike vizuri. Kitu kinachoitwa muskiti, kitu kinachoitwa shule, kitu kinachoitwa zahanati, kitu kinachoitwa maendeleo hakihudumiwi, hakijengwi kwa sadaka, kinajengwa na kitu kinaitwa wakfu. Wakfu ndiyo inayejenga msikiti. Wakfu ni kitu kinachotolewa kwa wingi, ni kitu kinachotolewa kikubwa, ni kitu ambacho watu wanajitolea. Kwa hivyo sadaka inatolewa kwa kuwasaidia Waislamu wale wasiokuwa na uwezo, wale mafakiri, wale maskini, wale wenye uwezo mdogo mdogo wa kusomesha watoto, wa kulipiwa shule, wa kulipiwa ordonansi, watu kula. Hii ndio kazi ya sadaka. Maanake sadaka ni huduma ya kuwahudumia Waislamu. Sadaka sio pesa ya kujenga msikiti. Sadaka sio pesa ya kuendeleza msikiti. Kinachoendeleza msikiti ni wakfu. Ili jambo watu walielewe. Haiwezekani kwamba msikiti wa milioni 100 utajengwa kwa watu kuchangachanga pesa 1000 moja, 2000 mbili, eti kwamba msikiti utamalizika. Hapa kitakachokuja ni wizi na usaliti na kwenda kutafuta pesa sehemu ambazo hazipo. Leo najikuta kwamba watu wanapokusanya pesa hawataki kujali, hawataki kuangalia, hawataki kufanya utafiti, pesa hii imetoka wapi, walioleta pesa hii ni wanani, kwa nini huyu analeta milioni 1, hii milioni 1 kaitoa wapi, anafanya kazi gani? Watu wanaona tu mtu anakuja, binti analeta 10,000, binti mwenyewe hana kazi, hafanyi lolote. Wale wapokeaji hawamuulizi pesa hii umepewa na nani na umeipata katika njia gani, ili watu watakase kile ambacho wanachotaka kukifanya. Madhara yake ndiyo haya unayoyaona leo tunapojenga misikiti. Kwa kuwa tumeijenga nje ya misingi na tukaijenga nje ya utaratibu, badala ya misikiti kutuunga, misikiti inatutofautisha.
Badala ya misikiti kutujenga, misikiti inatubomoa. Badala ya sisi kuwa imara na kupata utulivu, inakuwa kila siku ni matatizo. Kwa sababu ya nini? Mabunia ala albatil fahuwa batil. Chochote kile ambacho msingi wake umejengwa katika njia ya batil, basi elewa kwamba kitaendelea kuwa batil na mwisho wake utakuwa batil. Kwa hivyo asli ya msikiti unajengwa kwa pesa ya halali, na wale ambaye wanayetaka kujenga misikiti basi wajaribu kuwa wanawatangazia watu, watu wafahamu na waelewe. Unapotaka kutoa pesa ya kuhudumia msikiti na kuendeleza msikiti, jaribu kutoa pesa ya halali, pesa nzuri isiyopita katika njia za haramu, riba, dhulma, kuibiana, zinaa na mambo aina mbalimbali ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoyakataza. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, sadaka ni chakula cha kuwahudumia watu, ni chombo kilichowekwa na dini cha kuwasaidia watu wasiojiweza. Sadaka hainunui uwanja wa msikiti. Sadaka haijengi msikiti. Kinachojenga msikiti ni wakfu. Sadaka ni ya kuhudumia Waislamu na kuwaondolea matatizo na kuwaondolea shida na kuwaondolea magumu ambayo wako nayo na kuwarahisishia ulaini wa maisha na ulaini wa mahitajio yao. Kisha kuna zakatul mal. Zakatul mal ni huduma ya kuwainua Waislamu, ni chombo ambacho Uislamu uliokiweka kwa lengo la vijana, kwa lengo la wakina mama, kwa wajane, kwa lengo la wale ambao waliokuwa na miradi yao wadhihirishe miradi yao, alafu Uislamu uwasaidie ukawawekea chombo kinachoitwa ni zakatul mal. Kwa hivyo zakatul mal ni chombo ambacho kimewekwa kwa lengo la kuwainua Waislamu waliokuwa na miradi, waliokuwa na programu zao, waoneshe katika Uislamu, wasaidiwe. Baada ya kusaidiwa na wao kesho wende wakasaidie Uislamu. Yani miradi ya kujenga Uislamu inapatikana katika wakfu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tunaendelea na darsa letu. Waarabu baada ya kukubaliana kwamba pesa itakayojenga Al-Kaaba ni pesa ya halali, ni pesa ambayo imesafika, ni pesa iliyotakasika, kwa sababu haiwezekani kwamba nyumba ya Allah ikachanganywa na mambo machafu, ikachanganywa na mambo mabaya, ikachanganywa na pesa ya dhulma, na pesa ya riba, na pesa ya zina, na pesa chafu. Walipokubaliana ikabidi kwamba wakaanza kukusanya pesa. Walipokusanya pesa wakapata kiwango, watu wenye michango ya halali wakaleta, wenye michango mingine iliyokuja inatambulikana wakairudisha nyuma, bila kujali huyu ni nani, bila kujali aliyoleta pesa ni nani, kwa sababu ya mikataba ambayo wote kwa pamoja walikuwa wamekwisha kubaliana nayo. Baada ya hapo ikafika siku sasa ya kuanza kujenga Al-Kaaba. Waarabu wote kwa pamoja wakawa na hofu, nani ambaye atakayethubutu kuchukua mkono wake akabomoe Al-Kaaba, nyumba ambayo imejengwa na Ismail na nyumba ambayo imejengwa na mtume mtukufu ambayo ni Ibrahim na nyumba ambayo ni ya Allah tabaraka wa taala. Nani atakayethubutu? Ndugu yangu, kila kiambiwa huyu anakwenda pembeni, kila kiambiwa huyu anakwenda pembeni. Akatokea shujaa mmoja ambaye Alwalidu ibn al-Mughira al-Makhzumi. Alwalidu ibn al-Mughira al-Makhzumi yeye akajitoa muhanga. Sasa tumekwisha kaa, tumekubaliana sote kwa pamoja, na kama ni pesa tumekwisha kusanya sehemu moja, na kama ni msimamizi wa kuja kusimamia kujenga Al-Kaaba tumekwisha mtayarisha. Sasa leo tunakuwa na mizozo, nani atakayethubutu aanze? Yeye pale pale akainua mikono yake akaweka mbinguni akasema, Allahumma la nuridu illa alkhairi, ewe Allah, ewe Allah uliyeumba mbingu saba na ardhi, Kwa hivyo ushahidi tosha wa kuonesha kuwa Waarabu na ushirikina wao wote waliokuwa nao walijua kwamba aliyeumba mbingu na ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah tabaraka wa ta'ala haya aliyadhihirisha ndani ya Qur'an. Wa idha sa'alahum, na utakapowauliza, man khalaqa samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu saba na ardhi? Fayaquluna Allah, watasema kuwa ni Allah. Waarabu walijua kwamba aliyeumba mbingu ni Allah, aliyeumba watu ni Allah, aliyeumba jua na mwezi ni Allah. Maisha yao yote wanajua kwamba wao wametoka kwa Allah, lakini tegamizi lao likawa ni tegamizi la fikra ya kwamba Allah husaidiwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Alwalidu ibn al-Mughira pale pale akainua mikono akasema, Allahumma la nuridu illa alkhair, ewe Allah, tunaibomoa hii Alkaaba, hatutaki jambo lolote isipokuwa ni jambo la kheri. Usitukamatii mabaya, usitufikirii mabaya, tunataka tuipendezeshe nyumba yako, tunataka tuing'arishe nyumba yako, tunataka nyumba yako tuirudishe hadhi, irudi ile sehemu ambayo Ismail alayhi salatu wasalam pamoja na baba yake Ibrahimu walipoijenga na wakaiacha, na sisi tukabaki wasimamizi wa kuilinda. Unaona hivi sasa imekushaanza bomoka bomoka, na waizi wanakuwa wanapita juu, wanachukua hazina iliyokuwa hapa, na unaona mafuriko yaliyotokea, ewe Allah. Kwa hivyo sisi tunatafuta jambo la kheri, hatuibomoi nyumba yako kwa sababu ya shari. Jambo hili ndugu yangu, wanakumbuka kipindi ambacho Abrahatul Habashi alipokuja kutaka kubomoa Al-Kaaba aliyoyapata. Unapotaka kisa hicho, rudi ndani ya Qur'ani ukasome sura nzima ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka ndani ya Qur'ani. Nyumba ya Allah huwa haichezewi, na Waarabu Makuraishi walitambua kwamba nyumba ya Allah huwa haichezewi, tofauti na watu wa kileo. Nyumba ya Allah wanachezea, nyumba ya Allah wanaiba ndani, nyumba ya Allah wanazini ndani, nyumba ya Allah wanaifanyia vitu vya ajabu. Kwa hivyo utakaposoma Suratul Fil, bila shaka utapata moja kwa moja aliyekuwa na roho mbaya, aliyekuwa na chuki, alipotaka kuchukua azimio la kwenda kubomoa Al-Kaaba, yaliyomkuta utayapata katika Suratul Fil. Ni sura nzima aliyoileta Allah tabaraka wa taala, na ndio mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kipindi hicho palikuwa pamepita tu miaka midogo sana, miaka 35. Kwa hivyo kumbukumbu hii Waarabu walikuwa wanaikumbuka, na wao wakataka yale yaliyompata Abrahatul Habashi yasiji yakawapata, na ndio maana Alwalidu ibn al-Mughira al-Makhzumi pale pale akainua mikono yake akasema, Allahumma la nuridu illa alkhair, ya Allah, sisi hatubomoe Al-Kaaba kwa sababu ya jambo lolote isipokuwa sisi tunakusudia kheri. Fabadaa, pale pale akafika naanza, akawa mtu wa kwanza kabisa kukamata mikono yake na kuiweka kuna kwa Al-Kaaba na kuitingisha Al-Kaaba na kuisambua ili waondoe yale maukuta yote yaliyopasuka pasuka na yaliyoharibika, wajenge maukuta yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu Muislamu, Waarabu walitetemeka, wakawa na oga mkubwa, wakajua bila shaka hivi sasa tusubiri gharka ya Allah inataka kuteremka. Lakini kwa kuwa huyu Alwalidu ibn al-Mughira amekwisha tanguliza na taarifa zake amekwisha zitoa kwa Allah na amekwisha mfahamisha Allah, na Allah anajua na amekwisha waona kwamba hawa wanataka kheri, pale pale hapa kutokea jambo lolote. Kwa hivyo Waarabu wote walisogea pembeni, wanasubiria wamuone Alwalidi yale ambayo yatakayomkuta kwa yeye kujitoa muhanga na kwenda kuanza kubomoa Al-Kaaba. Wakawa wanamtazama kwa mbali. Akavunja nguzo ya kwanza, akavunja nguzo ya pili, kisha baadaye akatoka kaenda nyumbani. Siku ya pili akarudi, Aliporudi akavunja nguzo ya tatu, Waarabu wote walipoona hakuna kilichotokea, basi wote wakafika wanakuja wakashirikiana naye katika kuvunja zile kuta za Alkaaba ili wafikie sasa kujenga Alkaaba iliyokuwa mpya. Wakavunja zile kuta zote wakazitoa, wakabakiza msingi ambao Nabii Adamu aliyoujenga yeye, alafu msingi huo ukaimarishwa na mzee Ibrahimu alayhi salam pamoja na mwanaye Ismaili. Ule msingi wakauacha, hawakuugusa. Wao walichokitoa ilikuwa ni kuta tu. Falamma balagha, nazama walipofikia katika ujenzi wa kujenga, wakafikia katika maudhi'ul hajarul aswad, wakafikia sasa ile sehemu ya kuweza kuweka lile jiwe leusi. Na hili jiwe leusi, ndugu yangu Muislam, ni jiwe ambalo liliotoka mbinguni. Asili ya jiwe hili lilikuja ni leupe pepe, lakini kwa sababu ya mikono ya wanadamu walivyokwenda wanaligusagusa, ndiyo likafikia kuwa leusi. Na jiwe hili ni jambo la kuelewa ni kwamba limekuja kuwa ni kilelezo cha watu kufanyia iko nini ibada. Na tunataka kuwatangazia wasiokuwa Waislamu wafahamu na waelewe, Waislamu hawaabudu jiwe, Waislamu wanamuabudu Allah. Lile jiwe ni eneo lilioteremkia pale ambalo linawaonesha Waislamu sehemu ya kuelekea. Hakuna anayeabudu jiwe. Na ni sunna kwa wale watu wanayekwenda Maka, wakifika ile sehemu kuna Hajarul Aswad, pale pale wanapabusu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alipokuwa anatufu al-Kaaba, alipofika pale alisema maneno matukufu ya kuonesha kwamba Waislamu hawaabudu jiwe. Kuna wale watu ambao wasiouelewa Uislamu, wale watu ambao wanatafuta matusi eti ya kuutusi Uislamu, wanakwenda wanasema eti Waislamu wanapokwenda Maka wanakwenda kuabudu jiwe. Umar ibn Khattab alipofika pale alisema, ya Hajarul Aswad, ewe jiwe leusi, ninakubusu kwa sababu ni amri ya Bwana Mtume, na kama Mtume asingelisema nikubusu, na nisingelikubusu kwa sababu wewe sio chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allahu Akbar. Wewe sio chochote, mimi namuabudu Allah tabaraka wa taala. Hebu itazame itikadi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, al-Faruq alladhi farraqa baina al-haqqi wal-batil, radiyallahu anhu ya Umar. Ndugu yangu Muislam, itikadi ya Umar ibn al-Khattab ni itikadi ambayo inawaonesha ulimwengu mzima waelewe kwamba lile jiwe leusi silo ambalo watu wanaabudu. Watu wanakwenda kumwabudu Allah, watu wanakwenda kumwabudu muumba wa mbingu na ardhi, watu wanakwenda kumwabudu anayeendesha mbingu na ardhi, watu wanakwenda kumwabudu yule anayetoa jua na mwezi, ndiye ambaye watu wanakwenda kumwabudu. Kwa hivyo ilipofikia ile sehemu ya maudhi'ul hajarul aswad, ile sehemu ya kuweka lile jiwe leusi, basi ikhtalafu al-Quraish, Makuraishi waliokuwa pale waliikhtilafiana, nani atakayenyanyua jiwe hilo? Nani atakayelinyanyua jiwe hilo? Hawa wakitaka kunyanyua, hawa wanakataa. Hawa wakitaka kulinyanyua, hawa wanakataa. Wastamarra nizau arba'u layalin au khamsan, basi mizozo iliendelea kusimamisha Alkaaba, ikasimamishwa kwanza kujenga, wakawa na mizozo muda wa siku 4 au siku 5, wako wanazozana, nani atakayechukua hili jiwe? Haiwezekani jiwe hili linyanyuliwe na kabila ambayo iliyowahi kumwaga damu, au kabila ambayo iliyowahi kula riba, au kabila ambayo iliyowahi kuwadhulumu watu, au kabila ambayo imesifika na zinaa. Haiwezekani. Basi ikawa mzozo uliokuwa mkubwa, mzozo ukaendelea mpaka ikafikia sehemu ambayo Waarabu wakaandaa upanga wakataka kupigana. Ndugu yangu Muislam, fajaa Aba Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumi, Pakawa mzee mmoja alikuwa mzee wa hikma, mzee wa busara, Abu Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumi. Huyu mzee alipoona mambo yamekuwa makubwa sana, Alkaba huku haijengwi, watu wako katika mizozo, makabila ya Waarabu wamekwisha jibagua, ule umoja wao umekwisha toka. Pale pale Aba Umayya akafika na simama katikati yao, akawaambia, ndugu zangu, tumefika sehemu iliyokuwa nzito, tumefika sehemu ya kusimamishiana upanga, tumefika sehemu ya kupigana. Hawa wamejiweka huku na hawa wamejiweka huku, hawa wanasimamisha silaha. Akasema pale pale kuna haja ya kumtafuta msuluhishi ambaye atakayekuja kutusuluhisha. Nani msuluhishi? Tutamuona hapa mbele. Msuluhishi ni nani? Wote ni Waarabu na wote ni Makuraishi na wote wako katika mji wa Maka. Tutamtoa wapi huyo Mkuraishi? Aba Umayya akawaambia, ndugu zangu, ninaamini kwamba sote hatutokubaliana kwa sababu hatuaminiani. Hawa wanasema hawa ni wabaya, hawa wanasema hawa ni wabaya, hawa wanasema hawa ni wachafu, hawa wanasema ni wachafu. Sasa kwa hiyo tusubiri. Nachowaombeni ni kitu kimoja, tukae sote hapa ndani ya huyu msikiti. Atakayekuwa mtu wa kwanza kuanzia muda huyu kuingia ndani ya huyu msikiti, kuingia mlango uliokuwa mkubwa, ndiye ambaye atakayetusuluhisha. Tusiangalie ni kabila gani, tusimuangalie ametoka wapi, tukae tu tusubiri sote kwa pamoja. Ikabidi pale pale Waarabu wote waliokuwa pale wakakubali kwa pamoja, bwana, tunabaki hapa msikitini tangia hivi sasa tunasubiri. Hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuja kuingia hapa kwa sababu wajenzi ni sisi, na hakuna atakayoingia isipokuwa mmoja miongoni mwetu. Tumsubiri, tumwangalie. Wakasimama, wakasimamisha ugomvi na wakasimamisha vita. Waliposimamisha vita wote wakakaa wanasubiria nani ataingia. Ndugu yangu Muislam, fasha Allahu subhanahu wa ta'ala, pale pale Allah tabaraka wa ta'ala akataka atakayekuja kumaliza mzozo huo awe ni Muhammadun ibnu Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hana fikra za kwenda kuna kwa Alkaaba, alikuwa hana fikra za kwenda kule kuna kwa Alkaaba, ima kaangalie penye imefika au imekuwaje. Lakini ghafla mtume akajikuta tu amesimamishwa, yuko nyumbani amesimamishwa, amekwenda anapokwenda anapelekwa, mwisho akajikuta anaingizwa katika ule mlango mkubwa wa kuingia katika Alkaaba. Mtume anaingia. Watu wote waliokuwa mle ndani walipomuona Muhammad ndiye anakuwa wa kwanza kuingia, wakati wote wamekwishaambiwa atakayeingia ndiye awe mtu wa kwanza wa kutusuluhisha. Walipomuona fasahu kulluhum, wote wakapiga kelele, radina radina radina, sote tumemridhia Muhammadu, liannahu sadiqun amin, kwa sababu Muhammadi ni mkweli na ni muaminifu, ni mtoto ambaye amezaliwa, ameishi miongoni mwetu, tabia zake, akhlaka zake tunazifahamu na tunazielewa. Wote kwa pamoja wakamridhia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume haelewi, anasikia mle ndani watu wanapiga kelele, radina radina radina, tumemridhia tumemridhia tumemridhia, innahu sadiqun amin, hakika yeye ni mkweli mwaminifu. Muhammad pale pale akashtuka, jamani, kuna tatizo gani liko hapa? Alkaba haijengwi, watu wote wamesimama, wamoja mipanga wamesimamisha, wengine mishale wamesimamisha, kuna kitu gani hapa? Mtume pale pale akastaajabu. Alipostaajabu mtume pale pale, Aba Umayya akamwendea Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mbele yake akamwambia kadhia yote iliyokuwa hapo. Alipomwambia mtume akaona ajabu, e bwana, hapa ndo penye tumefikia kweli, Makuraishi tuna viongozi. Akawambia basi subirini, matatizo haya ni madogo sana. Ya Rabbi, ndiyo maana yule aliyesema akasema, lau kana Muhammadun hayya fi zamanina hadha, lao kama Muhammad angelikuwa hai zama zetu hizi ambazo tunazoishi, basi angeliyatatua matatizo yote, yuko na kikombe cha kahawa. Haya matatizo ya duniani, nchi hizi zinagombana, nchi hizi zinapigana, kabila hizi hazielewani, familia hii haielewani, wasuluhishi.
Wanakosekana. Lakini kama Muhammad angelikuwa hai, basi matatizo yote ya ulimwengu mzima angeliyatatua. Anakunywa kikombe cha kahawa, kwa sababu kiangalia matatizo ya leo mengi utakuta ni tumbo. Ukweli hamna. Wanejifanya wanawatetea watu, hawawatetei watu, wana maslahi yao. Wanejifanya wanatetea kabila zao, hamna anayetetea kabila, hakuna anayemtetea mwingine. Kila mtu tajikuta kwa anatetea kwa maslahi yake, kama tunavyokwenda tunaona sawa ndani ya Uislamu na wasiokuwa ndani ya Uislamu. Kuna wale wanayejitoa kwa lengo la kuwatetea mayatima, kumbe wanataka mayatima wawalee wao. Wengine wanajitetea, si tunawalea wajane, kumbe maskini ya Mungu wanataka wao. Wengine wanajitetea, si tunataka kutumikia umma, kumbe wana matakwa yao yale mengine. Haya matatizo yote laukana Muhammad angelikuwa hai, angeliyatatua kwa dakika mbili. Yuko na kikombe cha kahawa anakunywa. Kwa sababu kama ni matatizo hapa, kuna kwa Alkaaba palikuwa pametokea matatizo makubwa sana ambayo yaliwafanya Waarabu wasimamishe ujenzi wa Alkaaba siku 4 hawajengi. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyasikia matatizo yote aliyokuwa pale, akawaambia kwamba haya ni madogo sana. Hebu itazame hikma aliyokuwa nayo Mtume Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Akawaambia Waarabu wote waliokuwa pale, kila kabila iliyokuwa hapa inichagulie kiongozi mmoja, kila kabila inichagulie kiongozi mmoja, alafu nipeni hawa viongozi na nyinyi sogeeni pembeni. Ikabidi zile kabila zote ziliokuwa pale kuna kwa Alkaaba zote zikakwenda zinamchagua kiongozi. Walipowachagua wale viongozi, wakapatikana viongozi wanne. Walipopatikana viongozi wanne, akawaambia nyinyi viongozi njooni. Wakawauliza wale waliokuwa pale, je, hawa viongozi wenu mnawaridhia? Wakasema naam, tunawaridhia, hawa ndiyo viongozi wetu. Basi pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika na mfahamisha mmoja, nenda ukaniletee kipapi, nenda ukaniletee kitambaa chenye ncha nne. Wakaenda wakaleta kitambaa chenye ncha nne. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika anakwenda, akachukua lile jiwe leusi akaliweka ndani ya kile kitambaa katikati, akamwambia tunataka sote tushiriki kwa pamoja, kila kabila ishike, kila kiongozi ambaye kwa niaba ya kabila lake ashike kona moja, mwingine kona, mwingine kona, mwingine kona. Wale viongozi wote wakashika kuna kokona, wote viongozi wanne, makabila manne yaliyokuwa pale Maka yakiongozwa na viongozi wao. Wale viongozi kila mmoja kakamata ncha moja moja, akawaambia yala bismillah, nyanyueni. Wote wakanyanyua, wakafika wanakwenda mpaka walipofika pale sehemu ya kuweka lile jiwe, pale pale kwa mikono mitukufu ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akafika ananyanyua lile jiwe akaliweka mahala pake. Kwa hivyo kabila zote za Kiarabu ziliokuwa zimeshiriki kunako kujenga Alkaaba wakawa wameshiriki wote katika kunyanyua lile jiwe Hajarul Aswad katika kuliweka nafasi yake. Hii ilikuwa ni hikma ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ya kuwaunganisha watu hata kabla hajapewa utume, ya kuwaunganisha watu hata kabla hajapewa utume, ya kutatua matatizo kabla hajapewa utume. Mtume pale pale akawa ametatua tatizo liliokuwa ndani ya Waarabu ambalo lilitaka kuletesha damu na kusimamisha fujo na watu vichwa kukatika, lakini mtume akatatua tatizo hilo kwa dakika ndogo tena chache, na wote wakaridhia. Waliporidhia, ujenzi wa Alkaaba ukafika unaendelea, wakajenga mpaka mwisho. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallama alilifanya akiwa na miaka 35 katika kuzaliwa kwake.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, moja kwa moja utafika unaona kwamba mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alikuja kuwa rehma, alikuja kuwa msuluhishi, alikuja kuwa mtatuzi, na tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekushapata kiigizo kilichokuwa kizuri. Na asili ya Muislam ni mtu ambaye mwenye kutatua. Muislamu huwa hachochei moto, Muislamu huwa hachochei. Muislamu ni mtu wa kuwatofautisha watu. Muislamu hawagombanishi watu, ni wale wenye kugombana, yeye anaingia katikati, anawasuluhisha, anawatofautisha, umoja anamuweka huku na mwingine anamuweka huku. Muislamu ni mtu wa kuwaunganisha watu waliokuwa na matatizo, waliokuwa na shida, anawaweka fasi moja, anatatua matatizo yao, wanafika kuishi kwa amani na usalama. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, haya ndio yaliyotokea kunako miaka 35 kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa kuzimisha moto uliokuwa umezuka kwa Waarabu. Tukutane mara nyingine katika TV Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kumwelewa mtume na nafasi yake na kazi yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.